Karibuni tukaweze kulisikia neno la Mungu pamoja, tukaweze kumega mkate wa rohoni ambao ukaweze kutupa nguvu ili tukaweze kuzidi kumsubiri Mungu wetu aliye juu mbinguni kwa ule wakati ambao ameuweka kuja na kuchukua kanisa la kwake ambao ni mimi na wewe, akatukute tuko na neno la kwake alilotuachia na analonena kila wakati, kila siku, kila masaa. Jina la mkombozi wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu apewe sifa. Jina la mkombozi wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu apewe sifa. Kwa majina naitwa Kuhani Winstone Mathew. Ninampenda Mungu wangu aliye juu mbinguni, muumba wa vyote vilivyoko mbinguni na vilivyoko duniani, vinavyoonekana na visivyoonekana. Yeye ndiye aliyeviumba, akamtoa mwanawe mkombozi wetu Yesu Kristo kwa ajili ya kutukomboa, akawatuma malaika wake akawaeka kuwa ni Bwana wa majeshi katika maisha yetu, na vile vile akamtuma Roho wake Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo katika maisha yetu, naye anakaa na sisi na yupo ndani yetu. Kwa hiyo leo ni wakati mwingine tukaweze kuliangalia neno la Mungu ambalo Mungu ameweza kuturuhusu tukaweze kufundishana ama tukaweze kujuzana ni kipi ambacho Mungu anapenda tukaweze kuwa nacho katika maisha na ni kipi ambacho Mungu hapendi tukaweze kukiwacha tusienende nacho katika maisha. Kwa hiyo leo tutaenda kuongea kuhusu upendo. Upendo na faida yake. Hii ikiwa ni sehemu nyingine ya pili. Kwa hiyo upendo ni nini na faida za upendo ni zipi? Haleluya. Jina la mkombozi wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu apewe sifa. Kwanza kabisa tukianza na maana ya upendo. Upendo ni roho yenye utakatifu ambayo inatoka kwa Mungu na Mungu huituma kwa mwanadamu na inakaa ndani ya mwanadamu. Na roho hiyo ya upendo yenye utakatifu inaonekana kwa vitendo. Haleluya. Upendo ni roho yenye utakatifu inayotoka kwa Mungu na Mungu huituma kwa mwanadamu na inakaa ndani ya mwanadamu, na upendo huonekana kwa vitendo. Haleluya. Tunapoangalia katika neno la Bwana ambapo aliweza kumfunulia mtumishi wake, tunapoangalia katika Wakorintho wa kwanza sura ile ya 13 kuanzia mstari wa kwanza hapo. Wakorintho wa kwanza sura ni ile ya 13 maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifai kitu. Jina la mkombozi wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu apewe sifa. Kwa hivyo tunaona jinsi Mungu anavyotuambia katika upendo. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza na wa tatu. Nijaposema kwa lugha za mwanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha mlima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifai kitu. Haleluya. Kwa hiyo wana wa Mungu, hapa tunaonyeshwa maana ya upendo ni nini na ni kipi ambacho mwanadamu akaweze kufahamu katika upendo, kwa sababu Mungu wetu aliye juu mbinguni anatuambia hata kama tutaongea kwa lugha za wanadamu na pia hata kama tutaongea kwa lugha za malaika, ikiwa sina upendo na ikiwa hauna upendo, basi unakuwa kama kitu ambacho hakina jambo ama hakina kitu ndani yake. Unakuwa debe tupu ambalo upepo ukipiga unatoa sauti yake, unatoa mlio wa kwake. Kwa hiyo hata kama unajua kuongea katika lugha za malaika, lugha za malaika ni kunena katika ndimi. Lugha za malaika ni kule kunena kwa ndimi. Kwa hiyo hata kama unajua ama upo unanena katika ndimi, lakini ikiwa upendo wa Mungu ndani yako haupo, basi unakuwa ni kitu ambacho hakina uzito ndani yake, ni kitu ambacho hakijabeba kitu ndani yake. Kwa hiyo inatakikaniwa hata kama unaongea katika lugha za malaika ambao unaongea katika ndimi, basi unatakaniwa uwe umebeba roho ya utakatifu ndani yako ambao ni upendo. Haleluya. Na vile vile Mungu wetu aliye juu mbinguni anazidi kutuambia, na hata kama nijapokuwa na unabii, hata kama mtu yule ama mimi ama wewe upo ni mtu ambaye unatoa unabii, unatoa unabii na kujua siri zote na maarifa yote katika ulimwengu wa rohoni, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha mlima, kama sina upendo si kitu mimi. Haleluya. Hata kama mtu anatoa unabii, hata kama mtu anajua siri zote katika ulimwengu wa rohoni, na hata kama mtu yule Mungu ameweza kumweka katika ni mtu ambaye anaweza kuhamisha milima. Milima ni matatizo ambayo yanakumba wanadamu. Unaweza ukasema mlima ambao unamtatiza mwanadamu huyu ni ugonjwa. Ng'oka wewe ugonjwa kwa jina la Yesu Kristo, na ule ugonjwa unatii, unang'oka. Lakini kama utakuwa hauna upendo wa Mungu ndani yako, inakuwa si kitu. Na hii inaonyesha vipi? Inaonyesha pale ambapo Mungu wetu aliye juu mbinguni anasema kuna wengine watasema, Bwana Bwana, nilitoa pepo kwa jina la kwako Yesu Kristo. Unaona, lakini Mungu wetu aliye juu mbinguni atakusema sikujui wewe. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya upendo wa Mungu utakuwa haupo ndani yako.
Unaifanya kweli kazi, unatoa mapepo, lakini upendo kama hauna, basi inakuwa ni kitu cha bure katika maisha yako. Kwa hiyo upendo ni kitu muhimu sana ambacho Mungu aliweza kukiweka ndani ya mwanadamu. Upendo ni roho yenye utakatifu inayotoka kwa Mungu, na ndio maana sasa mtu akiwa na upendo basi amebeba kitu muhimu sana ndani ya maisha ya kwake. Na vile vile Mungu wetu aliye juu mbinguni anazidi kutuambia tena, mkitoa mali zenu zote kuwalisha maskini na kujitoa miili yenu iungue moto, kama hakuna upendo hakuna chochote ambacho mwana wa Mungu unafanya. Unapotoa mali kwa watu lakini upendo wa Mungu ndani yako haupo, basi hakuna kitu ambacho unakifanya katika maisha. Hakuna thawabu yoyote ambayo utaipokea kwa Mungu. Kwa sababu gani? Mtu yule anayetoa mali kwa watu alafu anakuja mbele za watu na kujisifu ya kuwa yeye ndiye aliyetoa, pale upendo huwa haupo, bali ni yeye mwenyewe mtu yule amejituma. Na ndiyo maana Mungu anasema haujafanya lolote, hata ukijitoa mwili wako uchomwe kwa ajili ya mtu fulani, lakini kama hauna upendo hakuna kitu ambacho mwanadamu utakipata. Haleluya. Kwa hiyo upendo ni roho yenye utakatifu ambayo inatoka kwa Mungu, na Mungu huituma ndani yetu kwa jina la Yesu Kristo, nayo inakaa na sisi ndani yetu. Na faida za upendo na upendo uko na faida yake. Faida ya upendo ambao Mungu aliweza kuiweka kwa mwanadamu ni ule upendo ambao Mungu alimtoa mwanawe Yesu Kristo akaja duniani kutukomboa, kutufundisha neno la Mungu, kuturegesha katika njia za Mungu, kutuokoa, kutusaidia na kutubadilisha maisha yale ambayo wanadamu tulikuwa tunapitia kwa yule mwovu shetani Ibilisi. Kwa hiyo Mungu akaja ni kwa sababu ya upendo wake. Kwa hiyo faida za upendo ni zipi? Faida za upendo, Mungu wetu aliye juu mbinguni anatupa faida za upendo. Faida za upendo, kwanza, upendo huvumilia. Faida ya kwanza, upendo huvumilia. Upendo hufadhili. Faida za upendo: upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, upendo haujivuni. Upendo haukosi kuwa na adabu. Kwa hiyo mtu mwenye upendo ni mtu ambaye ni mtu mwenye adabu. Upendo hautafuti mambo ya kwake. Upendo hauoni uchungu. Upendo hauhesabu mabaya. Upendo haufurahii udhalimu, bali upendo hufurahi pamoja na kweli. Haleluya. Na upendo huvumilia yote. Upendo huamini yote. Upendo hutumaini yote. Upendo hustahimili yote. Hizi ndizo faida za upendo, roho yenye utakatifu ambayo Mungu huituma kwa mwanadamu kwa jina la Yesu Kristo, nayo inakaa ndani yetu sisi wanadamu. Kwa hiyo faida za upendo ni upendo Mabaya. Upendo haufurahii udhalimu, bali upendo hufurahi pamoja na kweli. Upendo huvumilia yote. Upendo huamini yote. Upendo hutumaini yote, na upendo hustahimili yote. Haleluya. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza, Mungu wetu aliye juu mbinguni ananena akituambia, ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Haleluya. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 13, basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Jina la mkombozi wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu apewe sifa. Kwa hiyo tunaona faida za upendo, jinsi Mungu anavyopenda tukawe nazo. Mtu ambaye anakuwa ni mtu mwenye upendo, mtu huyo huvumilia yote yanayoendelea katika maisha yake. Mtu mwenye upendo ni mtu ambaye anakuwa ni mtu mwenye adabu, ni mtu mtiifu. Mtu mwenye upendo anakuwa ni mtu mwenye furaha. Mtu mwenye upendo anakuwa ni mtu ambaye haoni uchungu. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya ule upendo ambao upo ndani ya mwanadamu. Kwa sababu ingekuwa mtu angekuwa anaona uchungu, basi ni mangapi ambayo yanaendelea katika maisha yetu sisi wanadamu? Lakini tunaambiwa tukaweze kuwa na upendo, kwa sababu Mungu anatuonyesha ule uchungu ambao alikuwa nao pale msalabani, akaitoa roho yake ile kwa ajili ya kutuokoa, na kwa sababu ya upendo aliokuwa nao. Kwa hiyo upendo hauna uchungu, upendo hutumaini, na upendo huvumilia, na upendo hustahimili yote yanayoendelea katika maisha ya mwanadamu. Jina la mkombozi wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu apewe sifa. Kwa hiyo mwana wa Mungu, neno hili ni neno ambalo liko na siri kubwa sana, na mwanadamu yeyote ambaye yuko na upendo wa Mungu ndani yake ni mwanadamu ambaye yuko na imani kwa mwenzake, ambazo hizo ni faida, na yupo na furaha kwa mwenzake, ambazo hizo ni faida ambazo Mungu aliweza kuziweka